Kitu cha kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa matokeo ambayo tumepata jioni ya leo. Pamoja na kwamba nyinyi waandishi wa habari maswali mengi ya kiuliza wachezaji fulani wa kikosi cha kwanza, na mara nyingi nilikuwa nimezungumza kwamba Yanga tuna wachezaji wote tunawasajili, tunawaamini wanaweza kufanya chochote ambacho tunatakiwa wafanye. Kwa hiyo tumesema leo toka tumeanza mwanzo tulikuwa tunacheza, tumeanza taratibu. Kikubwa ilikuwa ni kuangalia Azamu wao wamekuja na jinsi gani ya kuweza kutushambulia. Ndio maana tuliweza kuweka second striker ambaye vile vile anaweza kawa na uwezo wa kucheza katika kiungo, na mabeki wetu walikuwa macho sana kuangalia mipira ambayo inatokea kwa pembeni ambayo Azamu walipenda kupitia. Na tuliweza kufunga hizo njia. Tumetengeneza nafasi chache sana kipindi cha kwanza, ingawa na moja iliweza kuwa ni nzuri zaidi ambayo tungeitumia tukaikosa, lakini kipindi cha pili bado tukasema lazima tuingie, tunataka matokeo kama tulivyosema mwanzo. Kwa wao wanasema kama ameshatufunga goli 4, mimi nasema mara nyingi mpira wa historia, kitu kikitokea leo kimepita. Leo tumewafunga Azamu, basi tunatakiwa tusahau, tujipange tena kwa Azamu nyingine kucheza nao katika kipindi kingine. Kwa mimi nawapongeza wachezaji wangu, pamoja kwamba wao wenyewe wanajiona kama sisi tulikuwa tunacheza kwenye timu ambao pengine wachezaji wamekuwa wengi katika uwanja kuliko sisi wenyewe tulikuwa ndani ya uwanja. Kwa maana hiyo ni kwamba wachezaji waliozoea kucheza katika kikosi cha kwanza wameondoka kama wachezaji watano. Kwa mimi niwapongeze kwamba wamefanya ile kazi ambayo tumewatuma, na wana Yanga walitaka kupata matokeo. Bado tuko kwenye mbio za kutetea taji letu la ubingwa kwa msimu huu. Kikubwa nimeridhika kutokana na yale kiwango chochocheza kimesababisha tumepata matokeo. Kwa kikubwa kama kuna mapungufu, haiwezekani timu ikakosa mapungufu. Mapungufu yapo, na sisi walimu kazi yetu kila wakati kwenda kuyafanyia kazi, kurekebisha ili tuweze kufanya zaidi vizuri zaidi ya leo. Mapungufu tuliyoyaona yapo, tunaenda kufanyia kazi. Si ni kuyasema hapa, nadhani haitakuwa yanasaidia sana zaidi ya sisi kuyafanyia kazi, kuyarekebisha.